Fanya kazi za ushirika pia, nasimamia maziwa yanavyokusanywa, nahakikisha yanakusanywa maziwa ambayo ni bora. Kwa hiyo upimaji pia wa maziwa na kila kitu kote huko niko huru. Wadada wenzangu, nafikiri wengi tumekuwa na mentality ya kwamba wanaofuga ni wanaume na wazee. Hata mimi hiyo nilikuwa nayo wakati nipo college, lakini sasa hivi hiyo imeshanitoka. Nina mpango wa kutafuta kieneo kidogo, nimwombe hata mwenyekiti wangu kabla ya mkopo anipatie hata kimtamba kimoja nianze nacho niweze kufuga kama ambavyo wanafanya. Baada ya kuingia kwenye ushirika niliziona fursa nyingi, yani ni zaidi ya ajira. Hata kama watu wanadai kwamba maziwa tunauza 700 bei ni ndogo, lakini kama una uhakika wa kupata yani hata tuseme hata lita 15 20 kila siku, ina maana lita 20 ni 14,000 kwa siku, mara mwezi ni hela nzuri, tukitoa na gharama za uendeshaji, yani ni zaidi ya biashara. Kwa hiyo mabinti na wamama wengine wafuge, waione fursa, waingie kwenye ushirika, wajiunge kwa ajili ya ufugaji. Kwanza kabisa ajira, sasa hivi kila mtu anafahamu kwamba ajira ni changamoto. Mimi mwenyewe nilipo graduate nilikaa zaidi ya miaka 2. Kwanza hata kupata hii kwenye ushirika nilifurahi sana, kwa sababu najipatia kipato, lakini pia napata experience ya vitu mbalimbali. Kukosa ajira yani haimaanishi ukae chini unyoshe mikono kwamba sasa mimi nimekwisha. Wito wangu kila sehemu nafikiri kuna ushirika, hata kama sio wa maziwa, inaweza kuwa ushirika wa kitu kingine. Waende kwenye vyama, wajiunge, kuna fursa mbalimbali ambazo unaweza kuzipata.